Biashara ni biashara, lakini nisiseme uongo, wasanii wengi tuna mahusiano mazuri pamoja. Hatuwezi kusema kwamba umechukulia jambo la kiushikaji kwa sababu mtu kama Sho Madjozi unamtoa kwenye nchi yake anakuja huku atataka kuvaa, atataka malazi, atataka yeye mwenyewe ana management, ana vitu vingi ambavyo lazima avilipie. Kwa hiyo lazima na sisi tuingie gharama kuvilipia hivyo ili tamasha liweze kwenda. Nashukuru wasanii wote kwa support ambao wanaitoa, lakini pia sio ushikaji, ni biashara. Yeah.
Mimi kuna swali hapa.
Yeah.
Hongera kwa tamasha, tumeona la Kigoma limefana vizuri kabisa, limefanya vizuri, lakini la Mwanza ni sehemu ya pili ambayo unaenda kuperform.
Yeah.
Mimi nataka kujua ugumu wa kuapproach wasanii. Ukiangalia wasanii wote ambao wako hapa ndio wasanii wale wale ambao wanatumika kwenye matamasha yote.
Yeah.
Unaenda kufanya show weekend na Mwanza, kama najua Ruangwa pia kuna Wasafi Festival, ndio?
Okay.
Sasa unatumia njia gani kumapproach msanii kwenda kuperform kwako? Ushikaji ndio kama ulivyosema, au mnapandiana dau kwamba mwenye kisu kenye makali ndio anachukua msanii mzuri, kwa sababu najua wasanii pia wanatofautiana, ndio? Na wasanii waliokuwa Kigoma na uhakika Mwanza watakuwepo. Mfano Baba Levo Shilole tena na Diamond, si ndio? Nini ambacho unatumia kumapproach msanii kwenda kuperform kwako? Ushikaji, urafiki kama Lunya hivyo Stamina, au tunapandiana dau kwamba yo Diamond anaweka 100, mimi naweka 200, yule msanii anaenda wapi? Hebu tuambie hapo.
Hapana, kwanza kabisa nchi yetu imebarikiwa wasanii wengi sana wanaofanya vizuri. Ni uamuzi kwenye festival huwezi kuchukua wasanii 40, 30, mtamaliza kuperform saa ngapi? Kwa hiyo kwa mfano kama sasa hivi nipo na hawa ambao niko nao na kwingine napo wako na hawa ambao wako nao, ni kwa sababu wasanii wako wengi na wanafanya vizuri. Kwa hiyo ukimapproach msanii anakuja ambapo pale anapopapenda kuja. Umeona, hatuwezi kuvutana. Leo Baba Levo alikuwa juu, kipindi kile Baba Levo alikuwa Kigoma, sasa hivi atakuwa Wasafi, umeelewa, which is okay. Na maybe inaofuata Baba Levo anaweza kaa huku na Lunya naye akawa kwingine, and which is okay. Yeah.
Nini kitu gani kinamfanya aende kule? Ni hela? Yaani kwenye
Sasa hilo swali la wasanii, mimi ninavyokuwa management inavyokuwa inapiga simu na msanii anakubaliana na management, that means ameridhia kuja. Yeah.
Labda kuliwekea eka vizuri, kuna tunafahamu nje wanaweza wakaishindanisha kwenye hilo humo kuna competition yoyote?
Okay.
Nafikiri ndio swali la Ali kwamba kama kwenye media tukiona mtu anahama mtangazaji, basi watu wanafanya ni competition, huyu kakupa bei gani? Basi huku tunakupa hii, njoo kwenu. Iko hivyo pia, ama mkikutana nao mnakuta hawana excuse ya kwamba tuna show sehemu nyingine?
Hapana. Hapana, hapana, sio competition kabisa, kwa sababu hii ni risk ya kila mtu, na uzuri tuko vizuri, tunaelewa kabisa management ya kule na management ya huku inaelewa kabisa tuko kwenye tamasha moja na wasanii wapo wengi, kwa hiyo tunaambiana tu mapema, stamina okay, huku hivi na hivi na hivi, ili wote tuweze kufanikisha. Yeah.
Sawa, nani? Labda swali nende kwa Nenga. Nenga najua ni familia kabisa. Hiyo haina kipingamizi.
Ndio.
Na niliona ulizo kuhusiana na ikaja double Wasafi Festival, Nandy Festival.
Ndio. Ndio.
Wewe unaangalia maslahi. Hii najua ni biashara ya mkeo, si ndio?
Ndio.
Ehe. Sasa hebu tuje hapo kidogo hapo. Huku umeangalia maslahi, umeangalia familia.
Tuambie ukweli na kuongezea hapo hapo Nenga, tuambie ukweli kabisa bila kuficha.
Hebu ongea tuambie
Ndio.
Ukiwa kwenye Nandy Festival tunajua Nengatronic ime sponsor eh?
Ndio.
Ukiwa kule unalipwa kama msanii ama ni kazi ya familia?
familia.
Sawa, nitaanza na upande wangu wa kushoto kama ambavyo ulianza kuuliza. La kwanza katika kitu chochote ambacho mimi huwa nakifanya kwenye mziki wangu, kwenye maamuzi yangu, huwa natazamia maslahi ya tasnia kabla maslahi yangu binafsi. Kuna vitu vingine najua nikivifanya naweza kunufaika navyo, lakini naweza kuacha kufanya kama havitakuwa na tija na maslahi kwenye tasnia kwa ujumla. Kwa hivyo matamasha yote haya malengo yake ni kuhakikisha sekta ya burudani inaendelea kukua. Watu wanawekeza, watu wanatumia muda wao kuandaa matamasha. Kwa hivyo sisi kama wasanii lazima tuhakikishe haya matamasha yanafanikiwa yote, na tunahitaji kuwa na matamasha mengi zaidi ya haya. Kwa hivyo Kwangu mimi naangalia namna gani rahisi ya kujigawa kwa maslahi ya tasnia na maslahi. Kwa mfano nilikuwa na Festival Kigoma. Mkataba wangu na Wasafi hawatoenda Kigoma. Sidhani kama wataenda Kigoma, lakini ambapo mimi mikoa ambayo nimekubaliana nao sikuwa na mkoa wa Kigoma. Kwa hivyo nilifanya maamuzi ya kufanya huku Kigoma. Na huku nafanya kama msanii mwingine, kama anavyofanya Lunya, kama anavyofanya Stamina, kama anavyofanya Moni na wasanii wengine wote, kwa sababu hii ni biashara na mimi na timu yangu na dancers na watu kibao, watu wote wanatakiwa kulipwa. Sisi kama Nengatronics tuna play part yetu ya udhamini katika namna nyingine ya kibiashara, kwa sababu pia Nengatronics kwa sasa hivi siko peke yangu, kuna watu wengi wengine. Kwa hiyo tunaweza kuangalia tukachip in Nandy Festival, tukachip in tamasha jingine lolote ambalo tunaona linatija kwenye tasnia. Kwa hivyo niko kibiashara, lakini pia natazamia tasnia kwa ujumla, kwa sababu natamani kuona kuna matamasha mengi. Kwa hivyo naangalia namna gani naweza kujigawa, kwa sababu pia hivi vitu vina mikataba. Kwa hivyo na hususan matamasha mengi unakuwa approached mapema. Kwa hivyo kwa uzuri tuna mazungumzo mazuri, mfano mimi na Wasafi tunazungumza vizuri, kwa hiyo ratiba yangu wanaijua na nawaambia kabisa bwana, labda mkoa fulani nitaenda huku na huku pia hivyo hivyo. Ni tamasha ambalo naweza kuzungumza na waandaaji, naweza kuzungumza na madam hapa nikamwambia bwana, weekend hii of course kwenye Nandy Festival inahama tena inakuwa. Kwa hivyo lazima niheshimu mazingira ya kimkataba wangu na Nandy Festival na mkataba wangu na Wasafi, kuhakikisha hakuna sehemu kunatokea msuguano. Na sitamani kuona kama haya matamasha yanashindanishwa, kwa sababu lengo ni kuona tasnia ina matamasha mengi. Tanzania ni kubwa, ina mikoa mingi na ina wananchi wengi, lakini bado tuna matamasha machache, tuna uhaba wa matamasha. Zamani kulikuwa na matamasha mengi, yamepungua. Kwa hivyo sasa ili tuwa encourage hata wawekezaji, masponsor na wadau wengine waone kama sekta yetu ya burudani ina hadhi ya kuwekezewa, tunahitaji kuunga mikono matamasha yote kwa kadri itakavyowezekana na kwa nafasi ya mtu. Nadhani naweza nikawa nimejibu maswali yote.
Sasa Billnass, kwa mfano twende kwenye maslahi, kwa sababu hapo umezungumzia kwenye maslahi na maslahi makubwa ya tasnia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tumeona swala la kifamilia hapa, which is ni good kwa biashara.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano, Nandy anafanya show weekend, Wasafi wanafanya show weekend, ndio ikaenda mpaka zinaisha.
Ndio.
Sasa hapo utaangalia nini? Maslahi yapi utaangalia zaidi? Atakaye kulipa zaidi.
Lazima ni heshimu pia mikataba.
Mbona utaji neno familia bwana?
Sasa ukiweka kila kitu familia, unajua mfano Wasafi nilisaini nao mkataba. Na katika mkataba watu wanapokuwa na approach msanii, wana sponsors wao wanapeleka list ya wasanii kwamba labda tutakuwa na Billnass mkoa fulani. Kwa hiyo mimi pamoja huku ni familia, huo mkoa kama nilishakubaliana kule nitakuwepo, itabidi niwepo kwa sababu ni swala tayari liko kimikataba. Kwa hiyo mimi toka nimeanza muziki wangu naheshimu mikataba, sitaki kupishana na watu katika engo ya mikataba. Uzuri ni kupeana tu taarifa kwamba mkoa fulani tutakuwa hivi, na uzuri kunapata taarifa za ndani na kule napata taarifa za ndani, kwa sababu sio matamasha ambayo tunafichana vitu, tunaelezana. Kwa hivyo ikitokea mkoa huu na huu labda huku inafanyika na huku inafanyika, nitaendana wakati huo mkataba wangu unasema niwe wapi kwa wakati huo. Kwa hivyo yeah.
Swali lingine.
Yeah, hapo kuhusiana na Black City Mwanza Club Elevate pale Malaika Beach, tunaamini hip hop kama alivyosema Lunya hapo kwamba ndo kunakotokea. Sasa kijana wa kule nyumbani ambaye ataweza kwenda kuamsha mambo kama yale akisindikizana na pale kijana wa Mwanza Mwanza na crew wake kule, au ndio surprise yenyewe tusubirie?
Yaani watu wa Mwanza wanatakiwa wafike kwa wingi sana kwa sababu kuna surprise nyingi sana. Msanii wa nje tumemtambulisha ni Sho Madjozi, lakini tuna wasanii wa nje wawili ambao wanakuja kwa surprise, kwa hiyo wasikose.
Sawa, Nandy. Wasafi Festival ile kabla ya kuahirisha hapa katikati, Alikiba alikuwa ni mmoja wa wasanii ambao wanakusupport sana.
Sure.
Yes, alienda kuzindua Wasafi Festival Kigoma, I think ya last time ilikuwa Kigoma pia ndio ilianzia pale.
Yeah.
Alienda Nandy Festival ilikuwa? Nandy Festival, sorry. Hatujamuona Alikiba sasa husika kwenye matamasha yako. Hilo labda kwa mtu ambaye anajua ukaribu wako na Ali, unajua na pia tumeona kwenye IG yake pia kwa ukaribu mkubwa sana. Hebu tueleze kuhusiana na hilo.
Sana.
Mbona hatujamuona au yeye ataenda kuperform?
Ndo kwanza tuko sehemu ya pili and kaka zangu wote unaowajua watanisupport.
Wote.
Wote unaowajua watanisupport.
Muone Diamond wa Nandy Festival.
Lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo Alikiba tutamtangaza mkoa ambao ataenda very soon, lakini kwa Mwanza niko na kaka zangu kama unavyowaona. Yeah.
Sawa, mi naomba kuuliza kuhusiana.